Jina la Yesu tunashukuru hata tukiamini. Bwana asifiwe. Praise God. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Amekuwa Mungu mwema katika maisha yangu. Bwana asifiwe. God is still on the throne. Bwana Yesu asifiwe. Bado yuko kwenye kiti cha enzi. Na meaning yake, God is unchanging and is in control of the universe regardless of trouble and circumstances. Bwana asifiwe. Hata kama ni hali gani, Mungu wetu bado ako kwenye kiti cha enzi. Bwana asifiwe. Hata kama ni mambo gani unapitia mpendwa, Mungu wetu bado ako kwenye kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama na pia tunakumbusha kwamba kwenye kiti cha enzi unajua mostly kwenye kiti cha enzi tunaona ni mahali pa hukumu. Bwana asifiwe. Mungu anakaa pale kutuangalia na kutujaji. Lakini pia tunaambiwa si mahali tu pa hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mahali pia pa neema. Na kabla sijaendelea sana, hiyo ujumbe imetoka katika kitabu cha Revelation. Hata kama uchumi iko aje, bado ni yeye ako kwenye kiti cha enzi. Hata kama mawimbi yamekuja namna gani. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tumtumainie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Mtumainie huyu Mungu ni kwa sababu yeye ndio mwaminifu. Alafu pia tunajulishwa kwenye kiti cha enzi huyu Mungu wetu hutuhurumia sana. Kwa mfano niseme kama pastor. Si amekaa pale. Wacha tuassume ile ni kiti cha enzi. Wakati yenye anakaa pale anatuona wote. Si ni kweli? Saa zingine huwezi jua vile anakaa pale anasema nini. Saa zingine pengine anakaa pale anatuhurumia. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Na pia huko ofisi. Wacha tuchukue mfano hapo. Hapo pia ni kiti cha enzi. Eh? Hapo ndio kiti cha enzi chake. Anakaa pale anatuangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaambiwa Mungu wetu akiwa kwenye kiti cha enzi, anakaa pale na anatuhurumia sana. Hivyo hivyo ndio pastor wetu anakaa pale kwenye kiti cha enzi chake pale. Na wakati yenye anakaa, mbona hakuweka kiti hapa hivi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anakuangalia na kuhurumia. Hivyo hivyo ndio Mungu wetu amekaa katika kiti chake cha enzi. Na wakati yenye anakuangalia matendo yenye tunafanya, mambo yenye tunafanya, eh? Bwana Yesu asifiwe. Unajua siku hizi sijui ni msemo mzuri ama ni mbaya huwa inasemwa. Yaani church ni kama tumekuja wote, yaani kila aina ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Na hujui tabia mtu, ni kama hospitali. Hospitali mnaenda mnakutana mkiwa wengi, si ni kweli? Na wakati mnakutana mkiwa wengi haujajua mambo ya mtu, hujui mtu amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni hata hapa tu kanisani. Tumekuja wote. Eh? Tumekuja wote. Sisi wote leo Sunday tumeokoka, si ni kweli? Nani hajaokoka leo? Bwana Yesu asifiwe. Si tumeokoka wote? Lakini Monday, Tuesday, sema umeokoka, usiseme tu. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme tu, sema wewe. Ni kwa sababu hapa tumeambiwa kuna kiti cha enzi. Na hiyo kiti cha enzi Mungu wetu anakaa pale anatuangalia na anatuhurumia sana. Yaani akikuangalia vile umeokoka, vile umefunga biashara yako umekuja katika kanisa, umeokoka, na pengine matendo yako haiambatani na hiyo wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba Mungu wetu anatuhurumia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati yenye tunaambiwa Mungu wetu anatuhurumia sana, huyu Mungu anatuhurumia ni kwa sababu umekuja kanisa, eh? Ume waste time, umekuja lakini haujabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mchana huu leo tunaambiwa kuna Mungu mwenye ako kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia matendo.
Asubuhi ya leo tunaambiwa kuna Mungu aliye kwenye kiti cha enzi. Na mpendwa, ukitaka kujua, nilisoma hii kitabu, sijawahi soma. Hata mimi sijawahi soma. Hata kama naambiwa sometimes hubiri, sijawahi soma hii kitabu. Lakini nishangaa sana mbona Mungu alinijulisha kwa Revelation. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha tunaambiwa kwamba kuna judgment. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo judgment, kama Mkristo usikubali kujajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tengeneza njia yako. Bwana asifiwe. Tengeneza matendo yako. Isaya, tutarudi Revelation, tumwambie huko ndio, hapo ndio maneno iko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha tusome Isaya. Isaya chapter 6. Chapter 6 verse 1. Alafu pia tutaruka mpaka 5. Katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti chake cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na mawili kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi wa Kristo, kuna wakati utasema ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tarumbeta italia useme ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tunaambiwa Mungu wetu anatuhurumia. Na ndiposa hajaleta judgment leo. Kwa nini Mungu hajaleta judgment leo? Na kwa nini hajaleta kesho? Na kwa nini hajaleta hiyo kesho ingine? Bwana Yesu asifiwe. Tusikuwe mmoja wa kusema ole wangu. Hapa tunaambiwa Isaia, usikuwe mmoja wa kusema ole wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu akiwa katika kiti cha enzi, ametupea muda. Ametupea wakati wa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Ametupea muda ya kufanya mapenzi yake. Eh? Wacha tuone katika hicho kiti cha enzi. Tunaambiwa kile kiti kilizungukwa na upinde wa mvua. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kile kiti, pia viti 24 zilizunguka kile kiti cha enzi. Na pia kulikuwa na wazee 24 na wamevalia nguo nyeupe katika kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Ni for example tu kama hapa kwa pastor, mimi natumia mfano ya pastor sasa. Hapo ndio kiti chetu cha enzi kiko. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji wetu amezungukwa na wazee wa kanisa. Si ni kweli? Kwa nini asikae peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini asikae peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hicho ndio kiti chetu cha enzi cha hapa Full Gospel. Na ndiposa amezungukwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakumbusha kwamba hicho kiti cha enzi wazee 24 wamevalia nguo nyeupe, kumaanisha mahali pale ni patakatifu. Si ni kweli? Na ndiposa unaona hata pale patakatifu. Alafu pia tunaambiwa na pia juu ya Kwenye kiti kile pia kulikuwa na taa saba zinawaka mahali pale. Ukitaka kujua vizuri hapo Revelation hiyo vitu inatoka hapo, inaeleza vizuri hapo kwenye kiti cha enzi nini zilikuwa zimewekwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaambiwa hizo taa saba zinaashiria roho saba za Mungu. Ni hapo kwa Zaburi 103 verse 13 inasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka Mungu akuhurumie lazima ukuwe mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Si mzazi anahurumia mtoto wake, eh? Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Bwana Yesu huwa anatuhurumia, lakini ni wale watu wamchao yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo si tukue watu wa kumcha Bwana, tukue watu wa kumcha Bwana, ndiposa Mungu wetu atuhurumie akiwa kwenye kiti cha enzi. Wacha tuone facts about the throne. Facts about the throne. Kitu ya kwanza ni hiyo throne is a supreme authority. Is a supreme authority. Alafu inasema ufalme wake unavitawala vitu vyote. Unavitawala vitu yote katika hii dunia. Hiyo ndio maana yake kuhusu supreme authority. Psalms 103 hapo 19 inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kiti cha enzi ufalme wake unavitawala vitu vyote. Alafu pia kuna hiyo ufalme is unshakable. Hakuna kitu yote inaweza tingiza hiyo ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo lolote linaweza tingiza hiyo ufalme, hata nini. Wacha tusome Isaya 6. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likalijaza hekalu. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, nalimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake likalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa mabwana, ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia. Iwe. Kuna wakati mwingine maisha unaweza angalia maisha mpaka usikie kama utakimbia uiache nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Iko mtu maisha imei, eh? Mpaka unasikia kama kana kwamba utakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakumbusha kwamba Mungu wetu akiwa kwenye kiti cha enzi is unshakable. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ukiwa na yeye hata mambo yako haitatingika. Mradi mtumainie. Bwana Yesu asifiwe. Mradi muamini yeye kama Mkristo, mradi mtumainie huyu Mungu. Hata kama hali itakuja haitakumaliza. Si ni ukweli? Hata kama mambo itakuja namna gani haitakumaliza. Mradi mtegemee huyu Mungu wetu mwenye ako kwenye kiti cha enzi. Alafu hapo about facts, kuna ako hiyo kiti ni active care. Active care. Psalms 11 verse 4. Bwana yu katika hekalu lake takatifu. Bwana ambaye kiti chake kiko mbinguni, macho yake yanaangalia, kope zake zinawajaribu wanadamu.
Yaani tena Mungu akiwa kwenye kiti cha enzi anatujaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia inasema, si mimi. Hapa tumeambiwa Mungu wetu akiwa pale juu anatuangalia na anatujaribu. Alafu 5 inasema Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Na ndiposa unaona mostly sisi Wakristo tunasemanga kwa nini wenye wanae kanisa unapata pengine amefaulu sana, eh? Na mwenye unaenda kanisa unapata saa zingine, eh? Yaani maisha ya kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatujaribu, eh? Na anataka kuona ukikosa hiyo pesa utafanya namna gani, eh? Ukikuwa ulikuwa na mali na ikashuka utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatujaribu akiwa kwenye kiti cha enzi. Kwa hivyo pia ina maana kwamba usidanganyike na mali. Ni kwa sababu ukiweka tegemeo yako yote kwa hiyo mali. Sasa ingine huwa tunaambiwa unalalanga ukiwa tajiri, eh? Unaamka mambo ilibadilika. Si ni ukweli? Kwa hivyo tusiegemee tena sana kwa mambo yetu. Wakati yenye uko na hiyo mali, eh? Kuwa kwanza kumwabudu yeye. Kuwa kwanza yaani kuinua mikono ukidhamini ya kwamba yeye ndiye amekupea hiyo mali. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Wakati yenye Mungu ako kwenye kiti cha enzi anakuangalia na anakutazama. Ni kwa sababu kama kuna kitu najua, iko mtu alizaliwa na mali? Nani alizaliwa nayo? Hakuna, si ni ukweli? Si ni Mungu ametupea? Na wakati yenye Mungu anakupea, kwa nini unasahau kumserve? Mbona unasahau kumserve? Mimi saa zingine nikihubiri kwa ushirika na ulizanga swali. Saa zingine naweza kuwa na kitu na nipee msichana wangu Grace. Na wakati yenye unampea, ukimuomba tena anakunyima. Na wewe ndio umempea. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo tu ndio Mungu amekupea. Sasa wakati unakosa kukuja unamnyima. Na yeye ndiye amekupea. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tusiworship nini mali zetu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu wetu akiwa kwenye kiti cha enzi anakuangalia na anakuhurumia sana. Usikubali kuhurumiwa na Mungu. Ni kwa sababu wakati yenye pia anakuangalia anakuhurumia, ni kumaanisha kuna mambo ambayo unafanya ambayo stahili. Na wakati yenye ataangusha ghadhabu yake kwa Revelation, ukitaka kushtuka soma Revelation. Mimi nilisoma nikashtuka. Na nikaambia Mungu kweli nisaidie tu kutengeneza njia zangu katika hicho kiti cha enzi. Hapo kwa active care, God sees all human actions, tests the righteous with loving and guidance. Alafu pia tunaambiwa pia tusikuwe tuna panic sana. Wakati mwingine tunajisumbua. Eh? Wakati mwingine tunajistress. Utakula nini? Utakunywa nini? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tuache kupanic. Just relax. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo inaweza kupata hata unajua saa zingine tunasahau. Hata ukikaa uwaze. Umekaa umewaza basi umesema hata silali. Wacha niwaze leo. Eh? Leo tu enda kaa useme wacha leo niwaze mambo yangu. Uone kama utasolve kitu. Hakuna kitu utasolve. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jioni, mchana wa leo tunaambiwa relax. We relax. Bwana Yesu asifiwe. Mungoje Mungu. Pea Mungu mambo yako. Eh? Mwambie Mungu mahitaji yako. Mimi saa zingine nikiona mambo imenisonga sana, mimi naambia Mungu, mimi mradi usiniaibishe. Eh? Mradi nisipate aibu. Bwana Yesu asifiwe. We relax. Mradi Mungu asilete aibu. Eh? Mradi usiaibike, lakini just Relax. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tu mambo ijipeleke. Na wakati unamtumainia Mungu, unapata tu unavuka tu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tu unasonga, unajiuliza aya, na nilisonga aje? God does not test us to break our faith but to strengthen. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kujaribu yani ile kiwango ya kukumaliza. Hawezi kumaliza. Mungu wetu hawezi kumaliza. Wacha tuone examples of books. Sasa tuingie hapo kwa Revelation 4 verse 2. Aya 2 inasema, na mara nalikuwa katika roho, na tazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi, imekimbia yaspi, na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo, na taa saba za moto zikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katika kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyu mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Isaiah 6:1, Matthew 25, 25:31. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu. Sasa hao ni wenye wako kwenye mkono wa kuume. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu za milele. Hao ni akina nani? Wenye wako kwenye mkono wa wangapi leo wako kwenye mkono wa kushoto? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi leo wenye wako kwenye mkono wa kushoto? Sisi wote tuko kwenye mkono wa kuume. Kuanzia leo, enda tu ukijiuliza, natembea kwenye mkono wa kushoto ama wa kulia? Ni kwa sababu tumeambiwa ukitembea kwenye mkono wa kushoto ni huko kwenye moto ambao hauzimi. Unaweza imagine ukichomwa tu na kiberiti unasikianga aje? Unaweza imagine tu.
Aje? So unasikianga uchungu. Hebu imagine hiyo ni moto na ni ya milele. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu tu atusaidie. Mungu tu atusaidie kabisa kanisa. Ya kwamba tutembee katika mkono wa kulia. Aki mimi niambia Mungu nisaidie tu nitembenge hii mkono ya kulia. Nisaidienge tu. Eh? Na unajua si rahisi. Ni kukaa tu ukiomba na kutubu. Ni kwa sababu hata kama utasema acha niweke maji kwa mdomo, eh? Hautafunga macho. Utatembeaje? Unaweza weka maji kwa mdomo na ukifunga macho utatembea, macho itaona. Si ni ukweli? Kwa hivyo acha tu tukae katika hali ya kutubu tu. Kanga tu ukijitakasa. Ni kwa sababu huwezi jua mwana Adamu atakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna rafiki yangu mwingine alini challenge hadi nikasema kumbe kifo ni real. Bwana Yesu asifiwe. Kifo ni real wapendwa. Na wakati yenye utakufa, wakati wenye utakufa, umekufa ukiwa namna gani? Eh? Umekufa kama umekaa katika njia gani? Eh? Wewe na Mungu wako ndio unajua. Na ukishakufa unangoja siku ya judgment. Na kuna mahali nilisoma ilikuwa inasema hao wafu watafufuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakienda sasa kwenye judgment. Na huyo mwenye alikufa alikufa akiwa namna gani? Ulikufa kwa mtenda dhambi. Judgment yako inakungoja. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo lingine inafaa tujue kama Wakristo, tujue ya kwamba kuna hukumu. Hiyo naye si tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na Revelation, hiyo naye si tafadhali, kuna hukumu. Alafu pia jambo lingine, kuna moto wa milele kulingana na Revelation. Alafu jambo lingine pia kuna kitabu cha uzima kwa wale wanatembea na Mungu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unatembeaje na Mungu wako? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Unatembea ukimwacha ama hapa? So unajua kutembea na kivuli unaiachanga, si mnatembea pamoja? Hivyo hivyo tu, tembea na Mungu wako vizuri. Characteristics. Your throne, it is built on righteousness. Haya, number 2. It is built on holiness. Alafu jambo lingine, it has power. Jambo lingine pia mahali pale kuna forgiveness. Alafu pia jambo lingine kuna kindness. Alafu pia jambo lingine tunakumbushwa kwamba the day is coming when we all shall bend our knees and confess. Eh? And confess with our mouth that he is the King of Kings and the Lord of Lords. Penye sitaki to miss, nikimalizia, kuna mambo inafaa to note kama Wakristo. Tukae tukijiangalia njia zetu kusudi tusipotee. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Tukae tu kaanga tu saa zingine unajitaka mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Kaanga tu saa zingine unajitaka mkutano kweli. Mimi saa zingine huwa najitaka mkutano. Kaanga ukijitaka mkutano kama Mkristo, yaani unaanza kujiuliza ukijijibu wewe mwenyewe. Eh? Haya, tukae katika hali ya kuomba na kutubu. Ni kwa sababu kutenda dhambi haina budi kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Utatenda tu na macho saa zingine, utatenda na mguu saa zingine, umekanyaga mtu bila kujua. Kwa hivyo tukae katika hali ya kuomba. Alafu jambo lingine, tengeneza uhusiano wako na Mungu na pia na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine sio yenye tumeokoka, saa hii unajidanganya, unatengeneza tu mambo yako na Mungu peke yake. Na upande wa wanadamu je? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tengeneza uhusiano wako na Mungu na pia wanadamu.
Alafu pia hapo upande wa wanadamu tunaambiwa, yaani unaona saa zingine unaweza sema umeokoka. God is not judging you today nor tomorrow nor hiyo siku ingine. Eh? Tumepewa grace period. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa grace period. Na hiyo grace period, unajua mimi naonaga hiyo grace period huwa inaisha mtu akikufa, si ndio? Kwa hivyo hujui hiyo grace period yako umepewa mpaka siku gani? Wewe kaa tu kitupu, kaa tu katika maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Alafu jambo lingine hapa, when God is on the throne, you should not panic. Usiogope. Mungu wetu akiwa kwenye kiti cha enzi, tusipanic. Yako pale anatudrive, anadrive maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anadrive mambo yako, na ndiposa nilisema hapo mbele, usijipe stress, usijipe stress. Zaburi 46:10, acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kanisa, Bwana wa majeshi ni ngome yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, eh? Eh? Na wacha Mungu adrive maisha yako. Simbarikiwe sana.
Dunia ya kwamba yeye yuko kwenye kiti cha enzi na anatutazama na anatuangalia kila mtu kwa nafasi yake. Bwana anakutazama, mwambie Bwana nisaidie, ili Bwana unapokuwa kwenye kiti cha enzi, Bwana neema yako ikanitoshe, rehema zako zikazidi kuwa juu ya maisha yangu. Omba kwa sababu ya moyo wako, omba kwa sababu ya mahitaji yako, ya kwamba Mungu mwenye ameketi kwenye kiti cha enzi asiyeshindwa akawe msaada siku zote katika jina la Yesu. Tunakuabudu, tunakuadhimisha Bwana kwa neno lako. Umetukumbusha wewe bado uko kwenye kiti cha enzi, hata wakati hatuelewi vile mambo yanavyoenda, bado wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu Jehova. Turehemu Bwana na uzidi kutusaidia, tuongoze na ututawale Bwana, ili tusije Bwana tukakengeuka katika njia yoyote ile, katika jina la Yesu. Wacha neema na fadhili zako Bwana zikazidi kutufikia kutoka katika kiti chako cha enzi Jehova. Tunakupenda, tunakuabudu mchana wa leo. Wewe ni ngome yetu na kimbilio letu katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako Bwana. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunalibariki na kuliinua jina lako mchana wa leo, maana imekupendeza kutukumbusha ya kwamba bado wewe ni Mungu ambaye unatawala, bado wewe ni Mungu ambaye unatuangalia, bado ni wewe Mungu ambaye una hatima zetu katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba ukazidi kurehemu na kuhudumia kila mmoja wetu tunapoishi na tunapoenenda chini ya jua. Bwana, tukakutazamie wewe katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukaendelee kutakaza mioyo yetu na ukatakaze njia zetu na ukatakaze maisha yetu Bwana, na ili baada ya mambo yote tutakuwa mbele za kiti cha enzi tukikutukuza na tukikuadhimisha mtakatifu siku zote, kwa maana wewe ni Mungu wetu. Naomba Bwana neno lako ambalo umelinena litasaidia kila mmoja wetu kwa siku zetu za kuishi hapa duniani. Asante kwa mtumishi wako ambaye ametuhudumia, endelea kumjalia neema, endelea kumjalia nuru yako na upana wa utajiri wa neno lako katika moyo wake na